Sababu tuzungumzie suala moja tu.
Naam.
Baadhi ya waumini wengi wa Kiislamu wameshindwa kukubaliana na hii hali ya baadhi ya mashehe kuenguliwa, hasa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Walidi Alhadi Omar bin Kawambwa kuenguliwa. Baadhi ya waumini wengi wameshindwa kuelewa au wameshindwa kuamini au wameshindwa kukubali. Niliongea nao jana nadhani, wameshindwa kukubaliana na hili, baadhi wakisema kuwa kwa nini BAKWATA hawataki kuzungumza ukweli? Yaani tunataka ule ukweli kwamba alifanya hichi na ndio maana ameenguliwa. Hili limewekwa kwenye bracket. Kwako wewe kama shekhe ambaye hupo katika hilo baraza la BAKWATA, kwa maana wewe ni moja ya viongozi pale maeneo ya Tegeta, hili unalizungumzia vipi?
Kwanza niseme alhamdulillahi alladhi faradha alaina taalluma sharai lislami wa maarifati sahihi almuamala wa fasidiha litarifi alhalali walharam. Ama baadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba Uislamu katika nyakati kuu moja, nyakati ambayo kila Muislamu ataipitia: kashfa, kejeri, chuki, hasadi, utapitia kwenye vipindi hivyo. Na ukisha kuwa ni mwenye dini, basi ujue ya kwamba lazima hayo yatakukuta. Mimi nikwambie tu ndugu mtangazaji, BAKWATA ni taasisi, lakini ni BAKWATA taasisi ambayo tunatambua kwamba ipo chini ya serikali, kwa sababu ili ujitoshe kuwa kama ni taasisi kamili lazima uwe na dola. Sisi Waislamu Tanzania hatuna dola, tunaenda kwa maamrisho ya serikali. Kwa nini ameenguliwa Shekhe Walidi Alhadi wa Kawambwa? Shekhe mkubwa, shekhe mcha Mungu, ni shekhe mwenye ilmu kubwa, hakubahatisha. Yani wakati wanamtoa alipokuwepo anasomesha, wakamwambia ingia katika ushekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, walikuwa wako sahihi tena sana sana sana. Na kwa nini nasema sahihi? Ili mtu awe sahihi awe na dini sawasawa. Na shekhe wetu yule dini anayo, na dini yake ikaongezeka na elimu iliyokuwa kubwa. Shekhe Walidi leo wanasema unapokuwa unataka ushekhe, kwanza zama kwenye fani ngapi? 12. Sarfun, bayanu, maanu, nahau, qafia, shi'run, arudhu, ishtiqaqu, hatu, insha'u, mukhadaratun, wa thani asharaha lugha. Ya 12 lugha. Lakini kitu ambacho kilichokuwepo ni kwamba kwa mimi ukiniuliza sababu gani katolewa, sitashika zile sababu ambazo wao viongozi wakuu wamezizungumza, ila mimi nitazungumza kwa shekhe kama yule, muda umefika aliyompangia Mwenyezi Mungu. Kwa nini muda umefika? Kwa sababu hata ukasikia watu wanaenguliwa katika dini, haikuwa katika sura hii. Hii sura imekuwa katika sura ya fitina, tunaweza tukasema. Na ukiona mtu anapigwa fitina katika kila hali mpaka anakuja kutolewa, ukimuuliza Sheikh Alhadi, utakuwa shahidi ukipata wasa wa kwenda kumuuliza, atakwambia tokea aingie hajapatapo usingizi wa kweli mpaka leo alipotolewa ndo anapata kulala. Hiyo hakika, kwa sababu ndiyo kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ili upate mitihani lazima uwe mkweli katika masala. Na tukizungumzia wakweli wa kidini katika hii nchi yetu ya Tanzania, Shekhe Walidi humkosi, pengine akawa ni namba moja. Ni mkweli, mfasaha na mtu ambaye anayeweza kumlea mtu kitarbia katika hali ya huruma zaidi. Sasa mmoja wa Waarabu wanasema, misemo yao wanasema, alilmu bila amalu kashajaru bila thamar, ilmu bila ya matendo ni sawa sawa na mti usiokuwa na matunda. Ukiona mti unapigwa mawe, basi ujue huu mti una faida nyingi na una vitu vingi ambavyo vimezalikana humu.
Mti ambao hauna mawe hauwezi ukapigwa madongo.
Na shekhe, tumeona siku ya jana Sheikh Shaban Pembe, imamu wa msikiti wa Mtambani pale Kinondoni, katika moja ya darasa zake amezungumzia kuhusiana na mashehe.
Naam. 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 Naam.
Huu ni mpango mkakati uliopangwa wa kuwachafua mashehe. Hatujui nani na hajasema kuwa nani amepanga huo mpango, lakini ni mpango ambao umepangwa kabisa wa kuwachafua mashehe, na hichi kinafanana na hichi unachokizungumza.
Kinafanana na kuna kitu nataka niwazindue viongozi wangu wa dini. Wenzetu wa upande wa pili wamegutua sasa serikali ina nafasi kubwa ya kuwasikiliza Waislamu. Na ukweli serikali unajua upo kwenye Uislamu, na hali ya amani inatokana na Waislamu. Kwa hiyo wenzetu wanatengeneza mipango mikakati kwa gharama ili mashehe kuchafuka. Hata huyu Sheikh Shaban Pembe mwenyewe miezi miwili iliyopita nyuma kachafuka vibaya mno, sawa? Lakini alichafuka kwa sababu gani? Ni sababu ya fitina za watu, sawa sawa?
Na amesema alifaulu kwa sababu alikaa kimya, hakujibu.
Na huo ukimya ndiyo silaha ya muumini. Unapofikwa na majambo mazito kama haya, ukimya ndiyo silaha bora kuliko silaha zozote. Umenielewa Sheikh wangu? Leo kwa mfano nikupe mfano mimi. Anatokea mtu anamtoa makosa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa? Anamtoa makosa Mwenyezi Mungu. Na kisa hiki kipo. Kuna mmoja katika mabwana walijaliwa mali, afya njema, lakini pia na akili, ila alikosa fikra. Siku moja alikwenda sehemu moja akawa anakojoa. Kuna mti mmoja kule Mafia unaitwa mfuru. Mfuru ni mti ambao una vitunda vidogo vidogo vyeusi. Kwa hiyo akawa anakojoa chini ya ule mfuru, lakini chini kuna mboga umezaa maboga mazuri sana. Pale kwa fikira yake yeye moja kwa moja akaona kwamba Mungu hana akili, yeye ndo ana akili. Akaanza kukufuru wakati amesimama anakojoa, akasema huyu Mungu, astaghfirullah, huyu Mungu muda mwingine angetushauri hata na sisi namna ya kufanya hivi vitu. Iweje boga ambalo lina thamani liko chini, lakini tunda ya furu ambayo nyeusi haina thamani iko juu. Kwa hiyo akasahau kama ameshamkufuru Mwenyezi Mungu. Na Mungu akitaka kukufundisha kitu haraka sana huwa anakufundisha hapo hapo. Akajisahau, ikatoka tunda ya furu ikamgonga kichwani, akazimia. Alivyozimia akapoteza fahamu. Ziliporudi fahamu, kichwa kinauma, hajapatapo kuumia. Akajiuliza nimeumia na nini? Akigusa anaona alama ya kile kitunda kimemwangukia. Sasa akasema, hapa kitunda hiki tu ndo kimeniangusha chini nusura ya kufa.
Kimeniangusha
Vipi huyu Mungu angelichukua ili boga ndo likawa juu lingenigonga leo, ina maana kwamba leo mimi ningekuwa ni maiti. Kweli Mungu hajaghafilika kwenye kuumba. Amezungumza Kiswahili, lakini kiaya tunasema Mungu mwenyewe anasema wama kunna anil khalqi ghafilin. Mwenyezi Mungu kwenye kuumba hakughafilika. Nini maana yangu? Maana ya kwamba nimewatahadharisha mashehe wajue kwamba wamezungukwa na ulimwengu na nafasi waliokuwepo wanapambana na sheitani, wasikashfiane. Linapotokea kama lilivyotokea kwa Sheikh Kishki, basi watu wasimame kama lilivyokuwa kwa Sheikh Kishki. Linapotokea kwa Sheikh Walidi na mwinginewe, basi wasimame na shekhe kumtetea, kwa sababu shekhe, uzuri wa shekhe anaweza kurekebishika. Lakini ukianza kutoa tu moja kwa moja, ina maana wewe kiongozi mkubwa umeshathibitisha kwamba huyu bwana kweli kafanya kweli hiki kitendo.
kabisa kabisa. Na hapo hapo tustiki hapo hapo, kwa sababu wengi wanasema kuwa kwa nini maamuzi yamekuwa ni ya haraka, kwani wameshindwa hata kukaa naye pembeni kuzungumza naye, kwa maana ya baraza la ulama na uongozi wa juu kabisa wa BAKWATA. Hili pia wanalionaje? Ni kweli maamuzi yamekuwa ya haraka au walishaanza kukaa naye pembeni na mambo mengine na maamuzi yakatokea haya?
Sidhani kama hilo liko sahihi. Sheikh Walidi ni mtu mwelevu na bahati mzuri kazaliwa kitwarika, kalelewa kitwarika na ana ilmu ya mtu wa kitwarika na amekaa na mashekhe na masharifu, anajua nini maana ya kukosa. Kikubwa tu Labda kitu kimoja niwakumbushe mashekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, utakapotaka kutaja aibu ya mwenzako basi anza kuchambua aibu zako mbele za watu. Ukiweza basi wewe hauna haya, basi toa hata za mwenzako pia. Lakini kama zako huwezi unazificha, basi wewe haya unayo na hupendi kudhalilika, basi pia hata za huyu mwenzako usije ukaitoa. Kitu kimoja ambacho wamekisahau, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu. Muislamu unapotaka kufanya jambo lolote liangalie mwisho wake. Wa inkana khairan famdhi, ikiwa la kheri litende. Wa inkana sharra fantahu, ikiwa jambo hili unaliona kwamba la shari, basi liache. Hawakulifikiria hili. Kumtoa Sheikh Walidi ni shari kuliko kumbakisha.
Hebu rudia tena.
Narudia hapa, kwa maono yangu mimi, kumtoa Sheikh Walidi Alhadi wa Kawambwa ni shari kuliko kumbakisha.
Maana yako ipi labda kwa upana? Na kuna wengine vichwa vyao vizito kidogo kufafanua.
Maana yangu kubwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja yuko safarini. Alipokuwa yuko safarini, hawakujua kumbe nyuma yao kulikuwa na bedui mmoja wa kikafiri anataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda, safari ilipokuwa ndefu, walipitia njia ya Taif, sira inazungumza hivyo. Mtume akawaambia nataka kupumzika. Maswahaba alikuwa Mtume akitaka kupumzika wanamwacha mbali kidogo. Walipomwacha pale, Mtume akapatwa na usingizi na wale kule wakapitiwa na usingizi. Yule bedui akamkaribia Mtume kutaka kumuua. Muda wa Mtume kufa bado haujafika, na Mungu anataka afundishe hapa jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akakuta anasturiwa na mtu ambaye hamjui, ameshika upanga. Alivyostuka Mtume akaulizwa na yule mtu, man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakayekuziwia na mimi leo nisikuue ewe Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah yuko moyoni mwake. Na siku zote wanawazuoni wanasema innal yaqina idha tamakkana min alqalbi wastawli alayhi sara alghaibu kaannahu shahada, hakika ya yaqini itakaposhikamana na moyo na ikatawalia moyo, na moyoni, kitu cha mbali kinakuwa kama vile kipo karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama Allah amemweka moyoni mwake. Alipoulizwa man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakayekuziwia na mimi ewe Muhammad nisikuue? Akasema ahad. Maana yake ni la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Lile neno ahad limetamkwa kitauhidi, na Allah anasema man tawakkala ala Allahi fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu alimtosheleza yule mtu. Akatetema mkono, upanga ukaanguka, Mtume akauokota. Alipouokota akamuuliza yeye, man yamnauka minni ya rajulu, nani atakayekuziwia na mimi leo nisikuue ewe mtu? Yule mtu kwa kuwa imani hana, hajui anachokifanya, akasema la ahad, hakuna yoyote. Pale pale Mtume kwa kutaka kumfundisha ili asiwe mbali naye akamwambia afaituka, nimekusamehe. Akampa panga lake akaondoka. Kitendo alichokifanya Mtume cha kumweka karibu kilimuathiri yule kafiri, akaenda alafu akarudi akapiga magoti akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Yule bwana akawa moja katika silaha katika Uislamu. Nini kilichomfanya arudi? Busara, hikma, na Mtume alitia nia ya kumweka karibu.
Oh, elimu kubwa sana hiyo Sheikh.
Kwa hiyo ndo maana nikasema kama kweli shekhe aliteleza, maana shekhe hakosei, huwa anateleza. Kama kweli aliteleza, ilikuwa ni vizuri zaidi kumweka karibu ili asiteleze tena. Kumuondosha Ni mtihani kuliko walipomweka mbali.
Kumuondosha ni mtihani kuliko walipomuweka mbali. Ni Sheikh Nongwa ambaye tuko naye hapa, ametugea madini makubwa sana, na faida sijaipata mimi peke yangu, ni mimi pamoja na wewe ambaye unaendelea kutazama Naso TV. Hakika wakati haurudi nyuma, tukidhaminiwa kabisa na Hasmaj Company Limited Tanzania, wakiwa pale Mbagala rangi tatu, wauzaji wa dawa za asili za jumla na leja leja. Nenda kachukue pale, nenda kachukue dawa zako, nenda kachukue tiba zako kubwa kabisa pale maeneo ya rangi tatu, namba zinapita hapo chini. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, nyuma ya kamera ni nguli wa tasnia Sheikh Mungia, Sheikh ambaye anaendelea kukupatia wewe picha iliyoangavu kabisa. Asante, wabillahi tawfiq.